Kifalme la baba yake. Anatoka hivi nje katika kutembea tembea, katika matembezi anakutana na watu wa aina tatu. Mtu wa kwanza anayekutana naye ni mzee. Mtu wa pili anayekutana naye ni mgonjwa, mgonjwa kabisa, hoi hoi, taabani, mahututi. Hakutana naye barabarani, anabaki anaduaa wai, kwa sababu in the palace hakuona mateso ya namna hii. Na mtu wa tatu kukutana naye alikuwa ni mtu amefariki, a dead person. Sasa Buddha, looking at them, Buddha saw that the world was full of suffering. Akajiuliza maswali ndani ya mtima wake, why was this? He wondered, could it ever end? Akajiuliza maswali hayo, could it ever end? Je, haya yanaweza yakaisha mateso haya? Haya mateso yanaweza kuisha kweli? Hayo ndo maswali ambayo alikuwa nayo huyu bwana anayeitwa Siddhartha Gautama, mtu wa kawaida tu, lakini he devoted his life to search the truth of life and the definition of life. Sasa anaendelea mbele, baada ya kuwaona wale watu watatu, anakutana na mtu wa nne. Na mtu wa nne huyu alikuwa ni monk, ni monk wa Kihindu. Wale watu wanaoketi barabarani, wao wanaomba, hawafanyi kazi, hawaoi wala kuolewa, mamonk. So alivyomkuta yule Hindu monk who lived by begging, the monk was calm and serene. So Buddha decided to try living like him. Kwa hiyo katika wale watu wa tatu wa mwanzo na huyu mtu wa nne amekutana naye, alivutiwa zaidi na yule monk, akatamani sana kama nini kuishi kama yule monk. Maana monk alionekana ni mtu tulivu, ana mtima ambao umetabaradi, hana dhiki, haoneshi kama ana madhila ya maisha. Jambo hilo lilimvutia huyu bwana mdogo wa miaka 30 Siddhartha Gautama, akatamani sana kuwa kama yule monk wa Kihindu. Akatamani sana kuwa kama yule monk wa Kihindu. So he decided to try to live like that monk, and from that day onward, Buddha traveled throughout India. He was moving up and down from one place to the other, studying with Hindu teachers. Akaanza kusoma na wabobevu wa masuala ya elimu hizi za dini, hasa za Kihindu. Lakini pamoja na kusoma pamoja na walimu wa Kihindu, majibu ya maswali yaliyowauliza wale walimu hayakumridhisha, hayakumtoshea, hakutosheka na majibu aliyokuwa akimpatia, hasa hususan alipokuwa akiwauliza kuhusiana na maisha. Maisha ni nini? Huyo Buddha naye maswali kama hayo yalimtatiza sana. Sasa mara baada ya kutosheka na majibu aliyopewa kutoka kwa wale walimu wa Kihindu, Buddha started to spend time alone, thinking and meditating deeply. Sasa baadaye akiwa na miaka 35, alikaa siku moja chini ya mti, na ghafla alipokuwa amekaa chini ya mti akafikiri sasa anaelewa maisha ni nini. Akafikiri sasa anaelewa maisha ni nini, akasema kwamba life is suffering. Aliposema life is suffering, alafu akafikiri amekwisha kuelewa what is suffering. Akasema kwamba suffering it is caused by the people themselves. Kwamba suffering it is caused by the people themselves, and if they lived better, if they live better lives, it would end. Kwa hiyo Buddha akasema that everyone should try to be humble, to be generous and to be merciful. Hivyo ndo vitu akavisisitiza kwamba in order for suffering to end in individual person, From one person to the other. People should try to be humble, generous and merciful. And people should try to give up violence and practice self-control. Kwa hiyo alikuwa ni muumini wa self-control. Muumini wa self-control, that people should practice self-control, avoiding whiskey, wine and women. Avoiding whiskey, wine and women and raw meat. Kwa hiyo historia inaendelea, anasema kwamba Buddha spent the rest of his life teaching and preaching. Anaelezea kwamba maisha, anaelezea mambo ya suffering, lakini ikafika mahala Buddha akasema kwamba when people see me they see teachings, and when people see teachings they see me. Watu wengi wakaanza kumfuata baada ya kuona kwamba ana majibu.